Habari, naitwa Precious Joseph. Mimi ni makeup artist na leo tuko hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa ambalo limetukutanisha hapa. Na kabla sijasema tu mengi, niko hapa kwa niaba ya SSI Africa. Tuna jambo letu ambalo tumelileta kwa Watanzania. Tunaamini kabisa kwamba ni jambo kubwa na zuri na tunaomba walipokee. Nitamkaribisha Halima, anayo mengi ya kutuambia juu ya jambo hili.
Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari na kila mmoja ambaye ananiangalia akiwa nyumbani. Kwa majina naitwa Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022 na mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya urembo ya dunia ya 2024, yani Miss World 2024. Sasa najua kuna watu wengi ambao wanajiuliza Halima ana nini cha kutuambia leo. Well, ningependa tu kuambia kwamba nimekuja hapa leo kuambia kuhusu event kubwa inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu pale Mlimani City Mall, ambayo hiyo event inaitwa Beauty Industry Tanzania, kwa kifupi ni BIT Expo. Haya ni maonyesho ya urembo Tanzania yanayolenga kukutanisha watu wote waliopo kwenye beauty industry, kuanzia makeup artists, hairstylists, designers, clothing lines, cosmetics brands, accessories na mambo yote ambayo yapo kwenye urembo. Kumaanisha tasnia nzima ya urembo inaenda kukutana hii tarehe 5 mwezi wa 9 pale Mlimani City. Na hichi ni kitu ambacho I believe tasnia ya urembo imekuwa ikiki expect kwa muda mrefu sana na hakijawahi kufanyika pia, si ndio?
Yes, the first.
Yes, so this is the first ever Beauty Industry Tanzania Expo. And I'm so excited kusema kwamba mimi ndo nitakuwa the face of this expo and I am here to tell you all about it hapa leo. Maonyesho haya lengo lake ni kukutanisha pamoja na kuonyesha kazi zetu za beauticians, kutengeneza visibility ya kazi yetu kwa watu wapya, kufahamiana kama watoa huduma, kunetwork, kujifunza na kupata nafasi ya kuwa appreciated kama beauticians. Expo itafanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni, and then usiku sasa kutakuwa kuna signature event ambayo this will be panel discussions, certification, competition, entertainment, and most of them all kutakuwa kuna exclusive red carpet. This red carpet is very interesting. Nitaambia more about it hapo baadaye, lakini hichi ni kitu ambacho you have to put a star on it. It's very important. Na hii yote ni kwa ajili ya ku appreciate beauticians wanaofanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunapendeza. Ili kushiriki BIT Expo ni rahisi sana kwa wale wote ambao ni beauticians. Tunazo booth ambazo tutaweka huduma hapo kwa wale ambao ni hairstylists, makeup artists and everyone. Na hizi prices zake zitakuwa ni 500,000 kwa early birds. This is major most visible access. Kwa 500,000 wale watakaowahi mnaweza kupata booth, na 300,000 ni other areas. Lakini kwa wale watakaochelewa kidogo from tarehe 1 August tutaanza kwa 600,000 most visible areas na 400,000 kwa other access. So just tell me, as you a beautician, kwa 500,000 tu ukiwahi unaweza ukaambia Watanzania kuhusu kila kitu ambacho unachokifanya. You will meet people, network na kufanya vitu, you'll show people your art and everything na kunetwork pale kwa 500,000 tu for the most, most visible areas na 300,000 tu for other areas ukiwahi. Lakini kwa wale watakaochelewa ni 600,000 kuanzia tarehe 1 August na 400,000 kwa wale ambao ni other areas sasa. Lakini pia nachukua fursa hii kuwakaribisha wadau wa urembo Tanzania kutuunga mkono kufanikisha event hii. Kwa kusema hayo, najua imezoeleka kuwa red carpets kwenye events nyingi ni hizi ambazo tunaonekana sisi ambao tuna attend. But for BIT it's gonna be different. Hii sasa tunaenda kuonyesha wale ambao wametupendezesha zaidi. Tunaenda kuwapa spotlight wale watu ambao wako most of the time wanakuwa behind the scenes, behind the camera, nyuma ya pazia, lakini this time tunaenda kuwapa wow spotlight. It's their time now. Sasa basi, kwa mfano, as for today, mimi hapa nimevalishwa na Noel Styles na nimepakwa makeup na Tina Touch. So these people kwenye hiyo siku ya BIT Expo, wao ndio watapewa ile spotlight ya kuonyesha kwamba my model Halima Kopwe amepakwa makeup na Tina Touch. My model Halima Kopwe amevalishwa na Noel Styles. Wao ndio watakuja pale sasa, wao ndio wataelezea kazi zao, sio sisi tena.
Unajua mambo tunayazoea kwenye labda kwenye mziki, siku hizi unaweza kuona producer anaonekana, director ndo anaonekana, lakini kwenye urembo kidogo tulikuwa nyuma, kwenye beauty kidogo tulikuwa nyuma. But this is our time to show the world, to show Tanzania kwamba sisi tunaonekana mara nyingi on front of the camera, sio kwamba ile kazi tumefanya wenyewe, lakini kuna watu ambao wako behind the scenes ambao wamefanikisha ule muonekano wetu, from the hair to the makeup to the designs to the shoes to the handbags na kila kitu.
Nails.
Nails, yes, everything. Hadi lashes siku hizi kuna watu ambao ni lash techs, earrings, accessories, everything. So this is their time to show the world and the Tanzania at large what they have to show. Niwape motisha wote ambao mnataka kuja kwenye hii event, ambao ni wadau wa tasnia. Mimi ni beba hii event kama Halima Kopwe, I'm the face of the BIT Expo 2025, lakini napenda kuambia wote kwamba you're most welcome. Tutakuwa pale Mlimani City Mall tarehe 5 mwezi wa 9 and we're expecting you to be there ili kufanikisha hii event. Asanteni sana.
Yes, kama ambavyo umemsikia Halima, that's all about BIT. Hiki ni kitu ambacho tumekileta kwenye industry ya beauty Tanzania na ni mara ya kwanza kabisa kufanyika. We are very excited, the team and I as the visionary of this event na SSI Africa in general as waandaaji wakuu wa event hii, tuko very excited and ready kabisa ili kuelekea kwenye tarehe 5 mwezi wa 9 pale Mlimani City kwenye event hii kubwa ambayo tumeiandaa. So yako mengi ambayo ameyaongea, I just want to highlight a few things ambazo amevisema vya muhimu kabisa. Event hii haibagui wewe upo kwenye engo gani ya beauty. Watu wote ambao wako kwenye beauty industry, natamani ku highlight hiki kitu, wasihisi labda ni makeup artist peke yake kwa sababu aliyeandaa ni makeup artist, lakini iko kwa ajili ya kila beautician. Wewe hata kama unauza saa, unauza pete, unauza earrings, unafanya nywele, unabana nywele, unauza mafuta, unauza chochote kile ambacho kinamfanya mtu apendeze. You deal with skin care. All these people, we need them kwa ajili ya kuwa part of this event. Namna ya kushiriki BIT Expo ni rahisi sana. Unaweza ukatembelea pages zetu BIT Expo 2025 kwenye Instagram, TikTok, Facebook, YouTube na kupata taarifa zote. Lakini pia Instagram utakutana na link pale juu, ni website ile, uta click pale na utapata maelekezo ya jinsi gani ambavyo unaweza ukabook nafasi yako ya kuwepo kwenye BIT Expo. Lakini pia kuna namba za simu 0740 063 191. Unaweza ukapiga namba hii na kuweza kubook nafasi yako ya booth. Lakini pia to clarify hii kwamba kwenye expo yenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni kutakuwa hakuna kiingilio kwa yeyote yule ambaye atatamani kuja kuangalia. Achia wale wanaoleta biashara, wale wanaotaka kuja kuangalia ni bure kabisa. Lakini kwenye signature event hii tume distinguish kidogo ili kuwapa spotlight our beauticians wetu, kutakuwa na special invitations. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wote, wewe unatoka mkoa wowote pale hapa Tanzania. Tumesema ni Tanzania, sio beauticians in Dar es Salaam. No, this is for all Tanzanians. Kwa karibuni sana sana sana. Kama ambavyo wametaja bei za booth kwa wale ambao watawahi kufanya booking zao ni 500,000 kwa sehemu ambayo iko visible na inaonekana vizuri, lakini 300,000 kwa zile sehemu zingine. Lakini kwa wale ambao watachelewa na kubook kuanzia tarehe 1 August, wao watalipia 600,000 kwa ile eneo ambayo inaonekana vizuri, la 400,000 kwa yale maeneo mengine. So labda nirudie tena namba ya simu ya kubook ni 0740 063 191. Karibuni sana. Sio hao tu, hata sponsors tunakaribisha. Wigo wetu uko wazi kabisa kupokea sponsors na wadau wengine ambao wangependa kuwa sehemu ya event hii ili kufanikisha kwa ukubwa ambao sisi tunatamani iwe hivyo. Karibuni.